Ni siku moja baada ya Rais Ruto kushutumu wakfu wa Ford kwa alichosema ni kufadhili maandamano nchini Kenya. Vijana walijitosa barabarani wakiandamana dhidi ya serikali na kusababisha uporaji wa mali, vifo na kuvurugwa kwa masomo. Mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, vijana walipora maduka ikiwemo silinda za gesi za kampuni ya Rubis. Moja kati ya waandamanaji alipigwa risasi na kuuawa. Karatina, kaunti ya Nyeri, waandamanaji waliwasha moto mkali na kufunga barabara kuu ya Nairobi hadi Nyeri. Walihimiza lazima serikali wajibike kwa waliopoteza maisha wakati wa maandamano dhidi ya maswada wa fedha. Mji wa Nakuru, mwandishi wa habari alikimbizwa hospitalini akiwa na majeraha ya risasi kwa mguu. Kaunti ya Turkana, kijana mmoja alikimbizwa hospitalini akiwa na majeraha huku akidai sababu yake ya kuandamana ni kwa niaba ya walio nyumbani bila kazi. Kaunti zingine zilizokusudiwa maandamanoni: Kisii, Kisumu, Kericho na kaunti ya mji wa Nairobi.